Akafika mahali akihubiri akasema ya kwamba kuweni hodari kila wakati, mkuwe na nguvu kila wakati, kwa sababu wakati ambapo tuko nao bila kuwa hodari hatutaweza. Nyakati ambazo tumeishi nazo katikati wa maisha yetu zimekuwa nyakati ambazo ni za hatari, nyakati ambazo hata mwingine akichukua maisha mwingine hataweza. Mtu akipatiwa yale majukumu mwingine anapitia hata yaweza. Sasa inabidi wakati huo Paulo aliweza kuzungumza na Efeso, akawaambia ya kwamba mkuwe hodari kila wakati na kila saa, na muwe na nguvu katika kila jambo mnalolitenda. Akarudi akasema jambo moja ya kwamba vaeni silaha ambazo ni za vita. Jamani wapendwa, ni wakati ambapo bila silaha hatuwezi. Bila silaha maisha ambayo tuko nayo ni mazito na ni machungu. Ni maisha ambayo yanatufanya hata tunaona hatuwezi, tuko chini. Kwa hivyo tuliambiwa ya kwamba, akasema ya kwamba tuvae silaha ambazo zitatusaidia kwa vita. Na akafika mahali akasema ya kwamba sisi hatupigani kimwili, tunapigana kiroho. Maana tutakapopigana kimwili na wale watu ambao ni wa kimwili, tutafanana na wao na wao watatushinda. Kwa sababu gani? Mimi ni Mkristo naingia kanisani, lakini huku napigana vita vya kimwili na ule mwingine hajaingia kanisani, anapigana tena vita vya kimwili. Inapatana sasa, tumepatana na yeye kwa sababu yeye tayari anajulikana ni wa nje. Sasa wewe unajulikana ni wa Kristo. Mnapopigana na yeye vita atakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mnapigana vita vya kimwili mkiwa wawili. Lakini Biblia imesema ya kwamba Paulo alizungumza akasema na Efeso ya kwamba jivikeni silaha za vita, maana ameangalia nyakati hizi ni nyakati ambazo ni za hatari. Bila kuvaa silaha za vita hatutaweza maisha ambayo tuko nayo. Bila kuvaa silaha hatutaweza haya watoto ambao kizazi tuko nacho. Bila kuvaa silaha hatutaweza nyumba ambazo tuko nazo. Maisha ambayo tuko nayo, hata ulimwengu umebadilika, sio ulimwengu wa kina mababu zetu. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akazungumza akasema ya kwamba unapovaa silaha hizo, kumbuka ya kwamba hatupigani katika mwili wa dunia, tunapigana katika mwili wa kiroho, mwili ambao ni wa Yesu Kristo, mwili ambao utakuelekeza, mwili ambao utakuonyesha fanya hii, mwili ambao utakunyamazisha wakati ambapo unataka kuinuka, mwili huo unakwambia nyamaza. Wakati ambapo unataka kusikia machungu, mwili huo unakwambia tulia. Ni kwa sababu ni mwili ya kiroho. Yesu asifiwe. Kuna wakati tunafika katika changamoto, tunafika katika maisha ambayo yametufikisha kwa ukuta. Nikiangalia nikisema nitasimama na hiyo maisha, ninaona peke yangu sitayaweza. Biblia imesema ya kwamba nivae silaha ambazo ni za vita, zinitetee katika mambo ambayo nayaona, zinitetee katika maisha ambayo niko ndani, zinitetee katika mapito ambayo napita ndani, maana nikisimama peke yangu sitaweza. Yesu asifiwe. Hasa sana kipindi hiki ambacho ni cha Krismasi. Wapendwa, mambo yanainuka kadha wa kadha. Wapendwa, vitu vinainuka ambavyo hata tuwezi. Wapendwa, maneno yanainuka hata kwa ndoa zetu. Nyingi zinavunjika wakati kama huu, msimu ambayo tuko ndani huu. Wengi wanatamani maisha mazuri, wengi wanatamani mavazi mazuri, wengi wanatamani kula vizuri, lakini kwa sababu ya ule uwezo, hakuna ule uwezo wa kufika pale. Mtu anaamua anasema ya kwamba afadhali nijiondoe, maana nimeona maisha yamenifikisha mwisho. Yule Mkristo ambaye ameokoka amesimama, ni Mkristo ambaye amesimama kwa silaha. Yesu asifiwe. Ni wakati ambapo kushika silaha mkononi mwako. Ni wakati ambapo kuona yakiwa magumu, shika silaha mkononi mwako. Ni wakati wa kuona ya kwamba umefika mwisho, chukua silaha mkononi mwako, maana ukiwa na silaha uko na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakapojitetea mwenyewe utashinda. Utakaposimama kama mwanadamu utashinda. Watu watakucheka, watakuona kama wewe si Mkristo, lakini wewe ni Mkristo, na kwa sababu ulipigana mwenyewe, umeachiliwa, umepigana na watu wa kidunia. Kwa hivyo ni wakati wa kutafuta Yesu Kristo. Ikifika pale chini imesema ya kwamba tuwe hodari wakati tunapopigana vita. Tunajua ya kwamba mtu akienda kwa vita kila wakati anakumbana na mambo mengi. Kuna macho inakuangalia, inataka kuona kama utakuwa mshindi ama utashindwa. Na wale wa kusema umeshindwa ni wengi, wale wa kusema umeanguka ni wengi, wanapenda kushangilia ni wengi, wanapenda kuona ukianguka ni wengi. Wale wachache ndio wa kusema asante kwa sababu umeshinda. Yesu asifiwe. Kwa hivyo jitie nguvu kuwa hodari, jitie nguvu kuwa mshindi. Wale ambao watatamani kusema uanguke, wapate sio wewe wa kuanguka, wapate ni wewe wa kuinuliwa, wapate ni wewe wa kufunguliwa, wapate ni wewe kuonyesha njia ya kuambia Yesu asifiwe. Wakati ambapo tumeishi wakati huu, wapendwa wengi wanakupenda, wanasema ni marafiki, lakini ni marafiki ambao watakutenga siku moja, rafiki ambaye atakaa pamoja na wewe leo, mawazo yako yote yakuwa juu yake, lakini kesho inafika na kuacha. Unaanza kuuliza, huyu ni yule nilikuwa napendana naye, huyu ni Salome ambaye nilitembea na yeye, nilikaa na yeye maishani mwangu. Kwa sababu ulitumika kimwili, haukutumika kiroho. Yesu asifiwe. Ukishagundua jambo moja ya kwamba Kristo anasema tuvae silaha, silaha ambazo ni za vita, wapendwa, hautatingizwa na jambo lolote. Mawimbi yakikija umesimama, vita vikikuja umesimama, mateso yakikuja umesimama, maana umejua unamtumikia nani. Yesu asifiwe. Ukiangalia wale watu ambao walikuwa wanapitia magumu katika Biblia ambazo tumezisoma, wakina Shadrach, Meshach na Abednego, hao watu walitishwa na wakaambiwa na Nebukadneza ya kwamba kama hamtaabudu miungu zangu mimi nitamuangamiza. Licha waliambiwa hivyo, kwa sababu walikuwa wajasiri, walikuwa wamevaa silaha, wakasema jambo moja, hatutakuogopa, hatutatingizika. Licha umesema tumalizwe, tuko tayari kumalizika, tuko tayari kuwekwa kwa moto, tuko tayari ufanye jinsi unataka. Na kwa sababu Nebukadneza alikuwa mfalme, alifanya jinsi anaweza katikati ya ufalme wake, katikati ya nguvu alina mamlaka alizo nazo, aliwachukua akawatupa katika tanuru la moto. Na kwa sababu alikuwa amesimama imara, wakasema hata huo moto uje, tutaingia ndani sisi. Hata uwasho kiasi gani, tutaingia ndani sisi.
Amen.
Hatuogopi chochote, maana tunajua tuna nani. Silaha ambazo tuko nazo hizo zimetutosha. Silaha ambazo tumejiwekea hizo ni jibu letu. Silaha ambazo tumejivika zitatutetea sisi. Hawakuangalia mtu, hawakuangalia majirani, hawakuangalia watu wa ukoo, lakini walikumbuka jambo moja, wana silaha na wao ni hodari. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walisimama wakasema kwamba tuweke katikati ya moto, lakini tunajua tuko na mtu ambaye anaitwa Yesu. Wakati walioko katika moto, Biblia inasema ya kwamba Nebukadneza alikuwa anashangilia akijua ya kwamba ametenda jambo, maana alikuwa amelala akijua kwamba ameshinda. Hao watu wanachomeka. Asubuhi ataenda kuangalia, akipata wameshakufa. Pengine alikuwa anatamani wakuwa majivu, pengine alikuwa anatamani apate si watu tena, lakini wakati alipoondoka na watu wake wakienda kuangalia, walipata ya kwamba ameweza kuwakiwa ndani, wanaimba, wanashukuru, wanashangilia wakiwa ndani ya moto. Aliangalia akashindwa, ni wale watu niliotupa ndani, ni wale ambao mliweka ndani. Biblia inasema ya kwamba walikuwa wakishangilia ndani, na akawauliza jambo moja, ninaona mliweka watu watatu, mbona mtu wa nne ako mahala pale? Biblia inasema kwamba kwa kule kushangilia, malaika wa mbinguni wakashuka, wakaingia kwa ule moto, wakasaidiana na hawa, wakasimama pamoja nao.
Ndio.
Utukufu ukatukuzwa kwa sababu ya ushindi, kwa sababu ya silaha, silaha ambazo walikuwa nazo, walikuwa wamejivika wakijua ya kwamba siku moja silaha zetu zitatutetea.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Silaha ziliwatetea, silaha ziliwaokoa, silaha ziliwaweka huru, silaha ziliwasimamisha katikati ya maadui, katikati ya wafalme, katikati ya hiyo ulimwengu, waliweza kuwekwa huru. Watu wakashangilia, wakaona maajabu ya kwamba kumbe wanadai Mungu aliye hai. Asifiwe Yesu.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ushindi walikuwa nasi, aibu walipata. Watu walikuwa wametenga macho, wamengoja ya kwamba siku ya kesho tunaenda kuwatoa watu pale motoni, tukipata wale watu kama wameisha. Lakini cha ajabu ni kwamba walipata wakiwa wanne, sio kuisha, walikuwa wameisha, ni uzima walikuwa wameongezeka, wakawa watu wanne. Maana walijua wanamtumikia nani.
Amen.
Mpendo, ukijua unamtumikia nani hautatingizika. Mpendo, ukijua unatumikia nani hautaogopa. Mpendo, ukijua umesimama na nani, mateso hata yaje, mtu akutishe akwambie nitakumaliza, unamwambia ya kwamba harakisha.
Amen. Eh. Ndio. Amen.
Haleluya. Yesu asifiwe. Mwambie harakisha. Wacha kusita kumjibu. Unamwambia wacha nikuombe msamaha. Wacha niombe kila kitu chenye unataka nikupe. Maana amekwambia atakumaliza. Maana umemtegemea huyo mwanadamu. Ungelikuwa umemtegemea Kristo, ungemwambia kwamba fanya vile unataka. Kama ni kuniua niue, niko tayari kwa kifo. Lakini najua jambo moja, nina silaha za Kristo, sitanitetea mimi. Licha wewe uko na kikundi, uko na watu wengi, lakini mimi niko na Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chenyu ili vita vikikuja vipate kutoka chini, mmekuwa na silaha, mpate mmefichwa na Kristo. Watakapopiga kile kifua wapate kimezuiliwa, watakapopiga miguu wapate miguu imezingirwa, watakapopiga mwili wako wapate umejaa, kiuno chako kimefichwa na Kristo. Yesu asifiwe! Yesu asifiwe! Wakati wa kutafuta Kristo sio wakati mwepesi, wapenzi wangu, sio wakati ambapo unatamanika kwa watu wengi. Ni wachache ambao wanatafuta uso wa Kristo. Wengine waliingia tu kutafuta kumaliza wengine, wengine waliingia tu kuangalia vile wanafanana. Lakini wapendwa, ukikumbuka jambo moja ya kwamba namtumikia Kristo ambaye aliye hai, ambaye Paulo alitumikia Waefeso akiwaambia jambo moja ya kwamba muwe hodari kila wakati, maana alijua vita vipo, akajua mateso yapo, akajua maadui wapo, akajua kifo kiko, akawaambia mkae hodari. Yesu asifiwe. Aliwaambia wakae hodari akijua, aliwaambia wakae hodari akijua kwamba kuna adui mbele. Aliwaambia wajifunge viuno vyao akijua kwamba kuna mateso. Aliwaambia wasimame wabebe silaha akijua kwamba kuna vita. Maana alitazama mbele akaona ya kwamba nisipowaambia wavae silaha watamalizwa, wataisha. Imefika wakati niwaambie ukweli ya kwamba chukua silaha ujivike, maana Kristo anakutamani. Bila silaha utashindwa, bila silaha utamalizwa, bila silaha utazikwa. Adui atashangilia, adui atafurahia, atatembea kona hadi kona kwa sababu amekushinda. Ni wewe utembee kona hadi kona kwa sababu umeshinda adui. Yesu asifiwe! Yesu asifiwe! Yesu asifiwe! Ni wakati wa kushinda adui. Haijalishi walisema hautajenga, haijalishi walisema hautaishi kwa nyumbani, haijalishi walisema hautailea mtoto kwa mikono yako, haijalishi walisema hautaifanya kazi mikononi mwako, haijalishi walisema maisha yako yamefika mwisho, haijalishi walinena hata mambo yote wakamaliza, haijalishi walikaa vikundi wakamaliza usiku wote, haijalishi walienda kwa mganga mkubwa zaidi ya waganga wote. Kikubwa ni wewe useme nina silaha za Yesu, nataka nivae silaha za vita ambazo ni za maombi ndani ya maisha yangu. Maombi ya kuwa silaha zako wapendwa, maombi ya kutumikia wewe dada yangu, maombi ya kutetea unapotoka unapoingia. Hakika ukiwa na maombi hautalegea, ukiwa na maombi hautaogopa shetani, ukiwa na maombi hautaogopa adui, maana una silaha. Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Silaha za Yesu ni nzuri kuliko silaha za wanadamu. Silaha za wanadamu hutasema mimi ndio nilimpea hiyo silaha. Ukiona anajipiga kifua ni silaha ambazo nilimpatia, lakini silaha za Yesu amenyamaza, anangoja tu wewe upigane vita, maana ameshakuvika silaha. Amejua ya kwamba mtu wangu ako katika uwanja, ameenda katika vita na lazima nimsaidie. Yesu asifiwe! Yesu asifiwe! Wakati unapitia changamoto, usione ya kwamba uko peke yako. Wakati unapitia machungu, usione ya kwamba umeachwa. Kuna Kristo ako upande wako, anangoja tu utamke jambo, useme ya kwamba nivalisha silaha, silaha ambazo zitanisaidia mimi, maana mahali nimefika sitaweza. Na wakati unaitisha silaha, yeye anakupatia. Yesu asifiwe! Yesu asifiwe! Paulo alisimama imara, licha watu wa Efeso walisimama bila kujua wanatumikia nani, lakini aliwaambia jambo moja: mkuwe hodari, muvae silaha, mjifunge viunoni vyenu vitu ambavyo vitamsaidia kwa vita. Na licha mtasimama imara, shetani atashinda. Tumeachia shetani nafasi ya kweli, tumeachia shetani nafasi na mtawala. Anatutawala kwa njia gani? Wakati naona magumu yamefika, naanza kulia, nalegea, hata nitashinda kwa nyumba bila kula, bila kunywa. Sio kwamba nimefunga ndani ya Yesu, ni kwa sababu nalia kwa sababu ya mwenzangu amenitenda, amenifanya, amenifanya. Lakini kumbuka jambo moja, Paulo alisema ya kwamba mchukue silaha ambazo zitamsaidia vita, zitasimama na nyinyi, mtakuwa hodari, mtakuwa wenye nguvu, mtakuwa wenye uwezo na vita mtashinda. Yesu asifiwe. Paulo na Sila gerezani, kama hawangelikuwa na silaha wangetoka kutoka gerezani. Kama hawangelivaa silaha wangeshinda vita. Kanisa lilibaki nyuma likiomba kwa sababu yao, na wao kule gerezani hawakuona ni mahali pabaya.
Akuwe ndani mwako. Wacha wanadamu wakucheka wasema hauwezi, lakini unajua uko na nani ndani mwako, uko na nani ambaye anakuongoza, uko na nani ambaye anakutawala. Utakapojigundua ya kwamba una Yesu, hautatingizika hata siku moja.
Amen.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mateso yaje, kazi iishe, maisha yakuwa mazito, magonjwa ya kukumbe, kaa na silaha. Yesu asifiwe. Vita ziinuke, wacha kulegea kuachia shetani nafasi, maana ukimwachia shetani nafasi anatawala na anavua wengi akicheka, akishukuru, akisema ya kwamba nilitafuta huyu nikamaliza, nimeenda tena kwa mwingine nikamaliza. Lakini katikati ya hayo yote ni wewe kuuliza jambo moja ya kwamba hizi silaha nazipata kwa njia gani? Unazipata kwa maombi, wapendwa. Bila maombi hatutapata silaha. Bila maombi hatutasimama imara. Bila maombi hatutashinda ushetani. Bila maombi vita vitatuzidi. Bila maombi magonjwa yatatulemea. Bila maombi vikwazo vitazidi. Lakini ukiwa katika maombi, vinakuja tu vinainuka na Mungu anainuka na wewe. Vinakuja tu vinakutafuta na Mungu anakutetea. Vinakuja tu vinakugonga, havitachoka kukugonga, maana vinataka kukuona wewe ni mtu wa aina gani. Ni mtu ambaye utasimama imara ama ni mtu ambaye utalegea, utaachilia neno la Mungu, useme nimechoka, licha nimekuwa mshirika, nimeona mateso yamenizidi, sitaki tena kuwa mshirika, wacha niwe mtu wa mataifa, niwe mtu wa ulimwengu, maana nimechoka. Lakini Biblia inasema ya kwamba vaa silaha za Kristo, vaa silaha za vita, vaa silaha za Yesu, akuwe mtetezi wako. Mtetezi wako ni mmoja tu ambaye ni Kristo wa mbinguni. Mwanadamu atakutetea leo, kesho atakuachilia. Mwanadamu atakutetea leo, kesho atakusema. Mwanadamu atakutetea, ataambia watu wengine ya kwamba kama si mimi hangekuwa na hiyo kazi, kama sio mimi hangenivaa hivyo, kama sio mimi hangenilea watoto. Lakini Kristo ni msaada wa karibu, ni msaada usiokuwa na wengi, ni msaada wa ukweli, ni msaada usioisha, ni msaada wa kukuinua. Haleluya! Yesu asifiwe! Haleluya! Acha mapenzi ya Mungu yatendeke. Simama imara katika maombi, maana unajua una silaha za Kristo, silaha ambazo zitakuficha dada yangu, silaha ambazo zitakuwa na majibu yako. Maswali ambayo umekuwa nayo kwa muda mwingi, tangia Januari umekuwa na maswali, angalia Desemba imefika kama hujapata jibu. Na kuambia wapendwa, kuna jibu la Kristo. Muda huu ambao umepoteza, haujapoteza bado, huo mwaka haujaisha bado, bado Kristo anakutamani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Ni muda ambao tumebaki nao mchache. Wapendwa, tunapewa muda wa kutubu, tunapewa muda wa kuomba, lakini hatuombi. Siku yaja ambayo tutamani hata kuomba, hatutakuwa na hii nafasi. Siku yaja ambayo watu watasema ya kwamba wacha tutamani tukuita huyu Mungu, lakini hatutakuwa na hii nafasi. Nafasi ni hii yenye tuko nayo. Hakuna muda mwingine wa kumwita Kristo, hakuna muda mwingine wa kutafuta uso wa Mungu. Muda ni huu sasa. Wapendwa, tutafute uso wa Bwana. Yesu atakuwa mtetezi wetu katika maisha ambayo tunaishi, vita ambavyo tuko navyo, magumu ambayo tuko nayo, tutafute Yesu. Ambia Yesu anaweza yote, haijalishi ni vita vigani, haijalishi ni machungu magani. Usiku hauwezi lala, hauna amani. Unapotaka kulala usingizi unaishi, unakumbuka yale ambayo unapitia, unakumbuka boma letu jinsi lilivyo, unakumbuka jamii yetu jinsi inafanana. Machozi yanaanza kukutoka usiku huo, usingizi hautakuwa nao tena. Ni wewe peke yako unajua yale unajutia, lakini nataka nikwambie wapendwa, vaa silaha za Kristo, asimame na shida ambayo uko nayo, mateso ambayo uko nayo, umehangaika ya kutosha, lakini kunyamaza sio jibu. Jibu ni kuita Kristo na kumwambia ya kwamba niko mahali hapa, nisaidie. Wakati umefika kutafuta Yesu. Wapendwa, angalia, Mungu amekupenda, amekupa mwaka umemaliza, umefika basi. Yesu, wacha Yesu atupiganie wakati huu. Wacha Yesu akuwe mtetezi wako kwa wakati huu. Mwezi huu ambao ni wa Disemba, wakati utaitisha utukufu wa Yesu, atakuwa mtetezi wako. Wakati utaitisha utukufu wa Yesu, atasimama kwa hilo jambo ambalo limekusumbua, si mara moja, si mara mbili. Daktari wamejaribu, wameshindwa. Waganga wamejaribu, wameshindwa. Umeingia kila kona, umeshindwa. Lakini sasa